Naam, katika sura hii ambayo ni sura ya pili katika novela ya Mshale wa Matumaini, Zingo anasimulia kuhusu usuli wake. Tunatambua kuwa alizaliwa na kukulia mjini Kisamale. Hakuwa ameshuhudia uhasama wowote wa kikabila tangu utotoni. Watu wote walitangamana na kuishi kwa amani pale mjini. Uvumi uliokuwa umesambaa kuhusu uvamizi wa Walanga ulitulia na hali ya kawaida ikarejea. Zingo alifurahia hali hii kwani hakutaka kupoteza marafiki zake ambao alikuwa akicheza nao na kusoma pamoja pale shuleni. Ila baada ya muda fulani uvumi huo ulirejea tena na mara hii ulirejea kwa kishindo. Tunaarifiwa kuwa watu waliingiwa na uoga na wasiwasi mwingi, na hapo ndipo Kadrenge Mlawatu alipendekeza familia yake kuhamia nchi jirani ya Azania au Jamhuri ya Demokrasia ya Tereka. Baada ya muda mfupi tunaarifiwa kwamba mzee Kadrenge Mlawatu alitoweka nyumbani kabisa na asije kupatikana hata baada ya familia yake kumtafuta kwa muda. Siku chache baada ya Kadrenge Mlawatu kutoweka, tunaarifiwa kwamba vita vya kikabila vilizuka na kusababisha umwagikaji mkubwa wa damu. Tunapata kwamba watu wengi walipoteza maisha na wengi kujeruhiwa. Kulikuwa na uharibifu mkubwa wa mali. Watu wengi walilazimika kutoroka makwao. Hapo ndipo tunapata Zingo pamoja na mama yake wanajiunga na wakimbizi wengine kuelekea Jamhuri ya Demokrasia ya Tereka.